Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kutupa wiki nyingine ya baraka. Na katika wiki hii napenda kushirikiana na wewe neno la Mungu lenye kichwa kinachosema tusiwe watumwa wa madeni sababu ya sherehe. Napenda kukushirikisha ujumbe huu kwa sababu hivi karibuni Mungu alinipa maono, niliona watu wakionywa kuhusu kuepuka kuwa watumwa wa madeni kwa sababu ya sherehe. Tumefika kipindi ambacho sherehe zimepoteza ile maana yake. Tumefika kipindi ambacho watu wengi wamekuwa ni watumwa, mpaka wanakopa, wengine wanauza zawadi baada ya harusi. Hayo yote ni mambo ambayo yanawapata watu tofauti na kusudi ambalo lilikusudiwa kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo Mungu ana kitu cha kusema na wewe cha kukusaidia, hasa wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ili kuepukana na maumivu na uchungu wa aina yoyote ambao hauna baraka katika ufalme wa Mungu. Nina mambo ya msingi ambayo nitakushirikisha kupitia kwenye andiko katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Napenda kukupa ufafanuzi kidogo kutokana na ujumbe huu ambao umeandikwa katika neno la Mungu, tulinganishe na yale ambayo yanatokea katika kipindi chetu. Jambo la kwanza tunaloliona katika ujumbe huu ni kwamba tunatakiwa kuacha mapokeo ambayo yanapingana na neno la Mungu. Ukifuatilia maandiko haya utaona kabisa kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba hatupaswi kuishi katika maisha yale ambayo tuliishi kabla hatujamjua Bwana. Baada ya kumjua Bwana tunategemewa kuwa viumbe vipya, kuwa na maisha mapya katika kila eneo la maisha yetu, na sio katika kuimba tu na kuabudu ibadani, bali tubadilike katika maeneo yote ya maisha, kwa sababu hatujui pia Bwana atakuja tukiwa wapi siku hiyo ya kutunyakua au siku ya kuondoka kwako duniani. Kuna maneno kadhaa ambayo yamezungumzwa hapa, ambayo kwa mfano neno ufisadi. Ufisadi ni tofauti na neno ambalo leo tunalitumia katika mazungumzo yetu mbalimbali. Ni neno ambalo linawakilisha katika kipindi hicho ambacho Biblia iliandikwa matendo ya ngono, matendo ya zinaa, kuangalia watu ambao wako nusu uchi. Vitu kama hivi vilionyesha waziwazi kwamba huo ni ufisadi. Na haya ni mambo ambayo mara nyingi tunaona yakijitokeza mpaka kwenye sherehe zetu yapo, na tunaendelea kuona ni kitu cha kawaida tu kwa sababu labda sherehe hiyo imepewa jina la harusi. Sasa ikaitwa jina la harusi, lakini ndani yake kuna uovu mwingi sana unaoendelea. Na neno jingine lilotajwa pale ni neno tamaa. Tamaa mbaya za kimwili, kuwashana tamaa, mambo ambayo yanaonekana yakitokea katika sherehe mbalimbali. Ulevi, watu wanajumuika wengine wakiwa wamelewa kabisa katika sherehe zile, karamu za ulafi, mambo ya anasa ambayo unajiuliza mtu anafunga ndoa yake, lakini baada ya wiki moja hajui ataishi vipi, hajui atakula nini, lakini amekodi vazi la bibi harusi kwa 200,000 mpaka 500,000. Haya ni mambo ambayo hayampendezi Mungu, mtu akiwa anaendelea kumuomba Mungu amtetee, amlishe, wakati anatumia vibaya rasilimali ambazo Mungu ametupa. Lakini kuna vileo au drinking parties, ni vitu ambavyo vimekuwa vya kawaida sana katika sherehe nyingi, na ibada ya sanamu isiyo halali au ambayo ni chukizo, abominable idolatries. Ni mambo ambayo yanakuwepo katika sherehe nyingi, kumtukuza mwanadamu kuliko kumtukuza Mungu. Mambo ambayo utaona nafasi ya Mungu ni ndogo sana. Watu wametoka kanisani, lakini wanapoenda ukumbini nafasi ya Mungu ni ndogo sana. Ni kutukuza wanadamu, kutukuza mambo ambayo ni ya dunia hii peke yake, lakini nafasi ya Mungu inakuwa ni ndogo sana. Na lakini mara nyingi tunapaswa tujiulize, yako mambo mengi ambayo tunayaona wazi. Watu wa Mungu wengi tulishayaacha zamani. Tumeacha disco, tumeacha kunywa pombe, tumeacha kwenda kwenye mabaa. Lakini mambo haya sasa yamejiingiza kwenye sherehe ambazo zinatumiwa kama za kimungu. Utaona watu wanalazimika kucheza dansi bila kupenda. Wakati wa kutoa zawadi unalazimika kupelekwa ukatoe zawadi kwa wimbo ambao ni una matusi ambao usingeweza kusikiliza hata siku moja nyumbani kwako. Lakini unalazimika kufanya hivyo na unaona ni kawaida. Tunachangia watu kwenye sherehe zile ambazo zinanunuliwa pombe, hata kama hatunywi lakini njiani ukiombwa na mtu kwamba umnunulie pombe unakataa kabisa, unasema siwezi, lakini iko wazi, bajeti inaonyesha wazi kwamba utakuwa na pombe, lakini bado tunachangia sherehe hizi. Lakini zinavaliwa nguo za kikahaba kabisa. Watu wale ambao walikuwa wakiimba wakimtukuza Mungu saa ya ibadani wakati ndoa inafungwa, unapofika wakati wa kwenda ukumbini ni watu tofauti kabisa.
Wamevaa nguo za ajabu, nguo ambazo wako nusu uchi, zimewabana sana, utafikiri mtu amevaa gauni, utafikiri amevaa soksi. Lakini haya ni mambo ambayo tunayavumilia na tunaona ni ya kawaida kwa sababu yameonekana kama yamehalalishwa hivi. Lakini Mungu yeye anachoangalia ni uovu, ni uovu, na anataka tuepuke na mambo haya kama tunataka kweli kuwa salama kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu aangalie kwamba mambo haya haina maana mpaka mahali paitwe baa, lakini lolote linalofanyika ambalo halipo katika kusudi la Mungu tunapaswa kuliepuka kwa gharama yoyote, kama tunategemea kwamba siku moja tutamuona Bwana uso kwa uso. Lakini jambo jingine tunaloona pia ni katika mstari ule wa 4 kwamba tunatakiwa tuwe tayari kutukanwa tunapoepuka ufisadi huo. Neno la Mungu limeweka wazi kabisa kwamba watu wa Mungu watakapoamua kuepuka haya watakutana na upinzani mkali. Biblia inasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiwatukana. Kwa hiyo tunatarajia watu wa Mungu watukane. Tumekuwa tukifika mahali tunasema kwamba tunataka tuende kwa hekima, tukubalike, lakini ukweli ni kwamba ni wakati mwingine tumejikuta tukilikana jina la Bwana kwa kusingizia kwamba ni hekima. Na ndio maana la Mungu limeweka wazi kabisa kwamba watu wa Mungu watakapoamua kuwa na msimamo huu wa kuwa na sherehe zao zenye utukufu wa Mungu ambazo ni za kawaida zinazoendana na kiwango cha maisha yao, kuna watu ambao watakasirishwa na jambo hilo na watawatukana. Lakini ukiendelea mbele utaona kabisa kwamba pamoja na kutukanwa huku kwamba watatengwa, lakini pia Mungu atashughulika na hawa watu ambao wanawatukana watu wa Mungu ambao wameamua kuepuka kumkosea Mungu katika mambo haya. Ukisoma katika mstari wa 5 utaona kwamba Mungu atawahukumu siku ya mwisho wale watu ambao wanaendelea kuwapinga watu ambao wameamua kusimamia kweli na kuwa tayari hata kupoteza urafiki wa dunia hii ili waweze kumpendeza Mungu aliye hai. Mstari wa 5 unasema nao watatoa hesabu kwake aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Kwa sababu jambo hili lilitokea tangu kipindi cha kina Petro, anasema litaendelea na watu hawa watahukumiwa siku ile, kwa sababu wamekuwa kinyume wakiwakatisha tamaa watu wa Mungu kwa sababu wameamua kusimama katika kweli ya Mungu. Sasa ufanyeje kama mtu wa Mungu? Napenda kukupa mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, unahitajika kuchangia na kushiriki sherehe ambayo utapata shangwe ya moyo na sio maumivu na kulemewa. Esther 8:17 anasema, na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Watu wa Mungu walipofanya sherehe, walipomshukuru Mungu kwamba amebadilisha kilio chao, kimesababisha Mungu abadilishe mauti na waweze kupona wasiuawe. Watu walifanya sherehe ambazo zina shangwe, sikukuu mbele za Bwana, wakiwa na amani tele na kumtukuza Mungu kwa mambo waliyoyafanya. Wani kweli walisherehekea na vyakula na vitu kama hivyo, lakini katika shangwe ya kweli. Sasa tumefika kipindi ambacho unachangia lakini una maumivu makali. Una maumivu ambayo unalazimika wakati mwingine uweze kumkosea Mungu, wakati mwingine ukope, wakati mwingine ufanye hivi ili tu upambane na sherehe kama hizo ambazo mara nyingi zinakupa maumivu, kwa sababu hata amani huna unapoona mambo yanayofanyika mahali pale, lakini utafanyaje? Huna la kufanya kwa sababu unataka kuwapendeza wanadamu. Na ndio maana jambo hili unatakiwa uwe makini nalo. Lakini jambo la pili, usiishi kwa kuwaogopa wanadamu. Muogope Mungu na kusimamia imani yako. Imani yako inatakiwa uisimamie ukiwa kazini, ukiwa kwenye sherehe, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali. Usiwe mtu ambaye muda wa ibada ndipo unabadilisha hata mwendo wa kutembea ili uonekane mtakatifu fulani. Maisha yako kila eneo yanapaswa kuakisi kwamba wewe ni mtu ambaye umebadilishwa na umegeuzwa na kufanywa kiumbe kipya. Mithali 29 mstari wa 25 anasema, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Unaweza ukawa unaogopa kwa sababu watu wao waliwahi kukusaidia zamani, waliwahi kukusomesha. Lazima uwe na msimamo. Mimi nimefika mahali nikawaangalia watu wengine ni watu muhimu sana, lakini nimewaeleza ukweli na uhalisia kwa sababu ya imani yangu. Na watu tuko tayari kuheshimiana katika mambo mengine mengi, tutasaidiana, hakuna shida. Lakini pale ambako panagusa kumkosea Mungu wangu, hapo lazima kuonyesha msimamo, kama kina Meshaki, Shadraka na Abednego walivyoonyesha msimamo, hata kama wana vyeo vikubwa, wakasema katika suala la kusujudu mtu au kusujudu sanamu badala ya Mungu aliye hai, tuko tayari kuuawa. Lazima tufike mahali tuonyeshe msimamo huo, kwa sababu Mungu hatatuacha na atatulinda katika yote ambayo tunakutana na. Wale watu wa Mungu walifika mahali wakasema, hata kama Mungu hatatuokoa na huo moto, hatutasujudia. Maana yake ni kwamba Mungu anaweza akaruhusu ikawa ndio mwisho wetu wa maisha leo, tuko tayari, na bado Mungu akawatetea na akawapigania. Lakini jambo jingine, fanya sherehe za kiwango chako na maadili yako, na kuwajulisha watu mapema wajue kwamba sherehe yako itakuwa ya maadili ya aina gani, ili kama mtu hataki kuchangia aache, kuliko ukamwacha akachangia alafu akawa amekasirishwa kwamba hakukuta vile alivyotaka kuvikuta katika sherehe. Warumi 12:16 anasema, Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Mara nyingi tumekuwa tukifanya vitu hivi kwa mashindano. Tunataka kuonekana kwamba kwenye sherehe kulikuwa na magari mengi, wakati kila mtu anajua kabisa kwamba pengine maharusi yao sio tu kwamba hata pikipiki wanayo, hata baskeli hawana, lakini magari yameandamana pale, basi inaonekana kwamba ni sherehe kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba baada ya wiki moja watu wanakuwa na maumivu na wengine hata wanauza zawadi, jambo ambalo ni la aibu sana mbele za Mungu. Lazima tufike mahali sasa tubadilike, na ikibidi sasa tuwape watu zawadi za mahindi na mchele kuliko kuendelea kufanya vitu ambavyo vinawapa aibu na vinatia aibu katika maisha ya watu. Kwa hiyo ukichangisha watu mara nyingi utegemee kwamba na wao pia watakuchangisha hata kama sherehe zao hazina maadili. Kwa ukitaka kuepuka ili, onyesha msimamo kwa kuwa tayari kuishi na kuweza kuandaa sherehe za kiwango chako, ili kwamba asitokee mtu kusema mbona mimi nilikuchangia hivi na wewe hivi. Mueleze vizuri aweze kuelewa kwamba Mungu wako anataka nini, kama unautaka usalama wa safari yako ya kwenda mbinguni. Na kama umeamua wapendeze wanadamu, basi utaendelea hivyo na utaona ni kawaida tu, lakini unaweza ukaipoteza roho yako, kwa sababu andiko linaeleza wazi kabisa kwamba Mungu hataki karamu za ulafi. Lakini jambo jingine, usifanye sherehe ambazo unawaalika waliokuchangia tu, kama kweli unataka thawabu. Luka 14 mstari wa 12 hadi 14 anasema, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Tunaona la Mungu likitueleza kitu cha msingi hapa kwamba tunapaswa katika sherehe ili iwe ni mahali pa kufurahi pamoja na watu ambao hawakuwa na uwezo hata wa kuchangia. Na hili jambo nimelifanya mara kadhaa tangu kipindi cha harusi yangu na hata kipindi ambacho tumekuwa na tukimshukuru Mungu katika maadhimisho. Nimependa kuwashirikisha wale watu ambao wako tayari tuandae chakula ambacho si lazima kiwe cha gharama kubwa, si lazima viwe vyakula vya aina nyingi, lakini tuwaalike watu mbalimbali ambao wamegusa maisha yetu. Kuna watu wamehusika katika maisha yako, wamekugusa kwa namna nyingi. Hawana pesa za kuchangia, lakini wamechangia mambo mengi sana katika maisha yako. Majirani na watu mbalimbali ambao ungewaambia wakuchangia hawana cha kuchangia, lakini wamekusaidia, wamekuepusha na hatari nyingi, wamekujulisha mambo mengi ambayo wamekuepusha na hatari nyingi hapa duniani. Hao watu wanapaswa kuwepo. Lakini pia kuna watu, Biblia inasema kama tunataka thawabu tusiite tu watu ambao wanaweza kutuchangia. Hebu fikiria wewe ukiwa umeandaa chakula chako, alafu huyo mtu uliyemwandalia naye amechangia. Haileti maana sana. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri unafurahi sana unapoalika mgeni, umemwandalia chakula na akikwambia hata kuja unajisikia vibaya. Unajisikia vibaya si kwa sababu alichangia, bali kwa sababu ulihitaji kumuonyesha upendo wako. Kwa Mungu atusaidie na kutubadilisha ili watu waweze kuwa watu ambao wanawaza namna gani wanaweza kuwagusa watu pia ambao katika wanakuwa sehemu ya sherehe ile hata kama hawakuchangia. Lakini jambo jingine, epuka wanakamati na viongozi ambao hawatambui wala kuheshimu imani na maadili yako. Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mara nyingi changamoto inakuwa kwamba watu ambao hawana Mungu tunawaweka katika kutuongoza pale. Watu kwa sababu watatoa mchango mkubwa, tunaangalia huyu ana pesa nyingi, kwa hiyo akiwa mwenyekiti, akiwa katibu, matokeo yake tunajikuta udunia unaingia. Na kuna watu wengi sana wamenufaika na hizi sherehe. Wakati mwingine wanakuambia wewe tulia, tutasimamia kila kitu, lakini wamejipatia pesa nyingi mpaka wanajenga nyumba zao, wewe ukifikiri wamekusaidia. Lakini ukilinganisha fedha zilizokusanywa na zawadi aliyopewa hata yule ambaye ni wale wa maharusi, havina uhusiano unaodhihirisha kwamba tuna lengo la kuwasaidia. Tunahitaji Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kufanya mambo ambayo yana manufaa na yanaweza kumsaidia mtu katika maisha yake ya baadaye. Tusiendelee kuchangishana vitu mbalimbali ambavyo hata baada ya hapo tuweze kumsaidia mtu kwenye masomo. Nilipata habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa hata nyumba yake haina madirisha, lakini mwanaye alipomaliza darasa la saba alitumia kama 300,000 hivi kuandaa sherehe fulani, akawaita watu pale majirani kijiji ni pale, wakashukuru kwamba amemaliza la saba. Kwa bahati mbaya yule mtoto wake hakufaulu, lakini hakuwa na hata pesa ya kumpeleka mbele kumsaidia, lakini ya sherehe aliipata, ambayo pengine hata hizo pesa angeweza kumalizia yale madirisha ya nyumba yake ambayo mtu anaweza kaingilia hata dirishani. Kwa Mungu atusaidie tubadilike katika maisha yetu. Lakini pia epuka sherehe zinazoweza kukutoa kafara. Kutoka 34:15 anasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Kuna watu wamekuwa wakiandaa sherehe Kwa makusudi maalum kuwamaliza wengine kabisa, kwamba ukitaka wewe hawa watu wawe chini yako siku zote, andaa sherehe, peleka kwenye miungu yako sadaka hii na uhakikishe hii wanaila. Kwa hiyo unafikiri umekula nyama tu kama kwenye sherehe, kumbe umekula sadaka ambayo mtu aliitoa ya kuhakikisha siku zote wewe unakuwa chini yake daima. Na utagundua kabisa watu kama hawa wanapoandaa sherehe kama hizi, baada ya hapo unaona uchumi wake unapanda juu, na ninyi mliokula mnashangaa mnazidi kudidimia. Na kitu cha kusikitisha, ukimwalika wewe kwenye sherehe yako kamwe hawezi kuja, lakini wewe unafikiri ni mtu anayejali watu sana, na matokeo yako unakuwa umekula sadaka. Mungu akurehemu na akusaidie na akuponye kwa jinsi ambavyo umekula sadaka nyingi ambazo watu walitamka maneno wakasema atakayekula hii tumdhibiti kwa namna fulani katika maisha yake, na umeendelea kuwa na maisha duni kwa sababu hiyo. Mungu atufungue tuwe na ujasiri wa kukataa mambo ambayo hayana kibali mbele za Mungu. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, E Mungu, naomba unipe ujasiri wa kukataa mapokeo yanayopingana na neno lako, hata kama nitatengwa na dunia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mpe ndugu huyu ujasiri. Najua si jambo jepesi sana, linahitaji msimamo na kuweza kuwaza mbele katika maisha yake. Amechangia sherehe nyingi sana na mpaka anakopa ili aweze kuchangia sherehe, wakati ana mahitaji mengi sana ya maisha, wala hajui mustakabali wa maisha yake utakwenda vipi. Naomba ukamsaidia, ukampe ujasiri wa kueleza watu wazi kwamba mimi kuanzia sasa sherehe zangu nazoweza kuchangia ni za aina hii na nazoweza kushiriki ni za aina hii, na aweze kuwa tayari kama sisi ambao Mungu umetufungua kwamba tunaweza tukachangia zawadi tu tunapoona kwamba sherehe haieleweki na haitakuwa na utukufu wa Mungu katika maisha ya watu. Baba, kahusike na kumponya na kumsaidia katika maisha yake ili aweze kufanya mambo ya msingi katika maisha yake kuliko kufanya mambo ambayo ni ya kuipendeza dunia, ambayo yanamtoa katika kusudi lako na yanaichafua imani yake. Sema tena, ee Mungu, naomba uniwezeshe kutambua kiwango cha maisha ulichonipangia ili nisishindane na watu waovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako Bwana wengi wamekuwa na maisha duni, wamekuwa naishi wanakaa na vitu ambavyo hawajavimiliki mpaka sasa, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavipata kwa mikopo mikubwa ambayo ina riba kubwa, na kumbe wangeliweza kuenda na maisha ya kawaida uliowapangia, wangeweza kuweka akiba na wasingekuwa watumwa wa madeni na kuendelea kuwakimbia watu. Naomba neema yako Bwana ikaonekane katika maisha ya watu wako, uweze kuwasaidia Mfalme, watambue kiwango ambacho umewakusudia, na wewe mwenyewe umesema utatuinua kwa wakati wake tukiendelea kukutegemea. Hivyo Mungu msaidie mtu ndugu huyu asijifiche kwa kutaka kuonekana kwa watu nje kwamba anamiliki vitu vikubwa, kumbe vitu hivyo anavyovimiliki vyote wala sio vya kwake na vinaweza vikapigwa mnada wakati wowote. Naomba tusaidie kukubaliana na kiwango ulichokikusudia katika maisha yetu, ili tusije tukaikosa mbingu, lakini pia tusiwe kama watumwa hapa duniani ambao tuna vitu vya kuonyesha watu ambavyo sio uhalisia wa maisha yetu halisi. Baba, nakushukuru kwa sababu utawatetea watu wako na kuwaponya katika hili, katika jina la Yesu. Amen.